Tunaambiwa kwamba baba ambaye alifungwa miaka 30 jela kwa kumbaka mwanaye ameachiliwa. Mahakama ya Rufani imemwachilia huru baba aliyehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kumbaka mtoto wake. Baba huyo, mkazi huyo katika kijiji cha Lengamoyo wilaya ya Mwanga mkoa wa Kilimanjaro, alidaiwa kumbaka binti yake mwenye umri wa miaka 16 Septemba mosi mwaka wa 2017. Rufaa hiyo imetokana na uamuzi wa Mahakama Kuu katika kanda ya Moshi ambayo ilitolewa Aprili 27 mwaka wa 2021 katika rufaa ya jinai namba ya 30 mwaka wa 2020. Uamuzi wa mahakama ya rufani umetolewa Agosti 23 mwaka wa 2024 na majaji watatu, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Dr. Meli Lavila pamoja na Galeba walioketi Moshi. Majaji hao baada ya kupitia hoja za rufaa wamebaini shtaka hilo halikuthibitishwa bila kuacha shaka na kuondoa kielelezo kimoja ambacho ni fomu ya matibabu namba 3, yani PF3. Anakuambia kwenye kumbukumbu za rufaa hiyo, baada ya kubaini ilipokelewa kinyume na utaratibu. Baba huyo alipandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Mwanga iliyopo Mwanga akikabiliwa na shtaka moja la ubakaji lililodaiwa kutenda Septemba mosi 2027. Baada ya kusikiliza ushahidi wa mahakama hiyo ilimhukumu kifungo cha miaka 30 jela, ndipo alikata rufaa mahakama kuu ya kanda ya Moshi bila kufanikiwa na kisha kukata rufaa mahakama hiyo ya juu nchini. Imedai mahakama hapo kuwa mwathirika huyo na ndugu zake wawili walikuwa wakiishi na baba yao, kwani mama yake hakuwa akiishi nao. Siku ya tukio ilidaiwa kwamba mwathirika huyo aliitwa na baba yake chumbani kwake na alipoingia alimkuta amekaa kitandani na alimwamuru avue nguo, na alipokataa alitishiwa kuuawa kwa kisu. Mwathirika huyo alidai kutokana na vitisho hivyo alilazimika tu kuvua nguo na baba yake alimbaka na kudai kwamba waliendelea kumbaka kwa nyakati tofauti tofauti muda wa wiki nzima. Alidai kwamba alikwenda kutoa taarifa kwa mama yake aliyekuwa akiishi maeneo ya Kisangala, na kutokana na vitendo hivyo alishindwa kwenda shule, na alipomjulisha mwalimu kuhusu swala hilo alitakiwa kukaa bweni na swala hilo likaanza kuchunguzwa. Katika utetezi, mzazi huyo alidai kuwa tarehe ambayo isiyojulikana siku ya Ijumaa mwathirika alitoweka nyumbani, na alipouliza ndugu zake walimweleza alikwenda kwa babu yake, na alipomtaka arudi alikataa. Alidai kuwa baada ya binti yake kuondoka alipigiwa simu na babu yake alimtaka apeleke ada ya shule na kudai alikataa kupeleka, na wiki mbili baadaye alipigiwa simu kituo cha polisi Mwanga na kufunguliwa shtaka akidaiwa kwamba alimbaka mtoto wake. Katika utetezi wake alitetewa pia na watoto wake wawili ambao walidai walikuwa wakilala na dada yao chumba kimoja katika kitanda tofauti. Mara nyingi alikuwa akimsikia dada yao akilalamika kufanya kazi nyingi na kudai kwamba angeondoka na kwenda kwa babu yake siku moja. Katika uamuzi wa majaji, Jaji Levina ameeleza kuwa mahakama ya kwanza ya rufaa ilipuuza ukiukwaji huo wa utaratibu na wanakubaliana na wakili Sule kuwa kielelezo hicho kilipaswa kufutwa, hivyo kukubaliana na sababu hiyo ya rufaa na kufuta vielelezo hivyo kwenye kumbukumbu za mahakama. Jaji Levina alisema kwamba kuhusu tarehe pamoja na tukio hilo ambayo inadaiwa kutajwa, wanadhani wanahitaji kujiuliza swali moja zaidi: kwa nini mtoto huyo hakueleza kuwa alibakwa mara kwa mara akihojiwa na polisi? Tunasema hivyo kwa sababu kwa mujibu wa shtaka hilo mwathirika alibakwa Septemba mosi 2017, lakini katika kesi hiyo shahidi alibadilisha maelezo na kueleza kuwa alibakwa wiki nzima iliyofuata. Jaji alisema kwamba hawakubaini na hoja ya wakili Sule kwamba kwa kutaja tu tarehe hiyo katika ushahidi wake ulitosha kuthibitisha shtaka, pamoja na kifungu cha 234 cha sheria ya mwendesha makosa ya jinai kinaeleza iwapo kuna tofauti katika tarehe, shtaka lirekebishwe chini ya kifungu hicho. Jaji Levina amesema ingawa wangeweza kuishia hapo kwa maana kesi hiyo haikuthibitishwa, ila kwa madhumuni ya kuonyesha mashaka zaidi katika kesi ya mashtaka watajadili sababu ya nne ya kukata rufaa ambayo ni baba huyo kulalamikia kesi hiyo ilitungwa dhidi yake baada ya kukataa kutoa hela ya ada.
Tumechunguza kwa kina rekodi ya kukata rufaa kwa nia ya kujiridhisha ikiwa ni kulikuwa na uwezekano wa kesi kubuniwa dhidi ya rufani. Hatuwezi kukubaliana na wakili Sule kwamba hapakuwa na kinyongo kati ya mrufani pamoja na babu ambaye hakuitwa kutoa ushahidi wake. Jaji alisema ni wajibu katika upande wa mashtaka kuthibitisha kesi dhidi ya mrufani bila shaka yoyote, na kuwa katika ukurasa wa 95 wa kumbukumbu ya rufaa mahakama ya kwanza ya rufaa, mrufani alidai kesi ni ya kuzusha dhidi yake kutokana na ugomvi wa kifamilia kati yake pamoja na mama wa mtoto, ila hakukuwa na ugomvi kati yake pamoja na mtoto. Tunaona kutokana na dondoo hapo juu la uamuzi kwa mahakama ya rufaa ya kwanza kwamba jaji hakuzingatia ushahidi kwa ujumla wake, na kwa vile uamuzi wa sababu hizo mbili za kukata rufaa una matokeo ya kuamua rufaa nzima, tunaruhusu rufaa na kufuta hukumu ya mrufani, alisema jaji huyo.